KUTV Kenya. Wagombea wawili katika uchaguzi mdogo eneo bunge la Bonchari, kaunti ya Kisii, wameapa kwenda kotini kuishtaki tume ya IEBC kwa madai ya kuajiri wasio wenyeji wa eneo la Bonchari kusimamia uchaguzi ulioratibiwa kuanza tarehe 18 mwezi Mei mwaka huu. Wanahofia pana uwezo ya kuwa na udanganyifu katika uchaguzi huo.
Wagombea wa uchaguzi eneo bunge la Bonchari, Charles Ndege Mokaya na Victor Omanwa, wamedai kuwa hatua ya tume ya uchaguzi IEBC kuwasajili maafisa watakaosimamia uchaguzi Bonchari ambao sio wenyeji wa eneo hilo huenda ikasababisha udanganyifu katika uchaguzi huo.
There is a very high rigging plans that is underway, which we are working closely with the IEBC.
Wakizungumza katika shughuli za kampeni eneo bunge la Bonchari, wagombea hao waliitaka tume ya IEBC kuwasilisha majina ya maafisa waliochaguliwa kuendesha shughuli ya uchaguzi ili kupunguza wasiwasi wa wapiga kura kuhusiana na kushirikisha wasio wenyeji.
We are waiting to see the list for the IEBC, and from there we can be able to challenge it with the other avenues of the government. We can go to court to challenge them because others are supporters of political parties.
Wameilaumu tume ya uchaguzi kuwasilisha maafisa kutoka maeneo mengine ilhali kunao vijana mitaani wenye uwezo kama hao wengine na ambao wamehitimu. Wagombea hao wameapa kuenda kotini iwapo majina yatakayowasilishwa yatakuwa ya wenyeji wasio wa Bonchari.
Watu wametolewa kaunti ya Kisii kwa Gavana Ongwae, ati wanakuja kupiga nini, kufanya interview hapa, ndio sasa wachukue sasa ndio waende kupiga kura. Hiyo maneno tunaikasifu with strongest terms possible. Hatutaki kusikia mambo kama hiyo. Watu ya Bonchari pia wamesoma, watu ya Bonchari pia wako na uwezo.
Aidha, mgombea huyo wa chama cha Progressive Party of Kenya ameahidi